Hello guys. Yes, hello guys, is your man Dangulo Official na mzee, kwanza kitu kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuniamsha, niko fiti, niko poa. Na manzee mimi nasema tu ni shukran kwa wale wote wamekuwa wakitusupport hapa na pale, na Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia zaidi, yani aweze kuwa anawabariki zaidi zaidi. Kabla tuendelee, naomba tuanze na maombi kwa maana hatujui yatakayotokea. So kama uko hapo kwa comment section, please naomba uzibe macho na uache kuchat. Stop texting, inaitwa ku text, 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 kuandika comments. Yes, so cameraman funga macho na uambie pia kamera ifunge macho tuweze kuomba. So Mungu Baba, nakuja mbele zako asubuhi, ni asubuhi, ni saa 6, saa 6 ni okay, tuseme tu ni asubuhi. So Mungu Baba, nakuja mbele zako asubuhi ya leo, tuseme ni asante. Ona Mungu Baba, matatizo ya hapa na pale yamekuwa yakituandama hapa na pale, but Mungu Baba umekuwa ukituongoza usiku na mchana, na kwa hayo yote tunasema ni asante. Mungu Baba, zidi kutuongeza nguvu zaidi ya kupambana na hawa mashetani wa shetani Maxwell, mashetani wengine pia nao pia wakija pia tunaminyana nao vile ambavyo inaweza, kwa sababu wewe ndio Mungu mtenda yote, wewe ndio Mungu muumba yote, na tunashukuru sana kwa yale yote ambayo umekuwa ukitendea, kwa yale yote ambayo umekuwa ukitusaidia, bado tunashukuru. Na ni katika hayo machache, Mungu Baba, tunaomba tukiamini. Amen. Yes. Say amen. Say amen. Mungu, endelea kunijaza hii kipawa ya kuomba, nizidi kujua kuomba zaidi. Guys, by the way, sikuwa najua kuomba. Nimeanza kujua kuomba juzi, hata nyinyi wenyewe mnajua. Manze, kuna situation inaweza fika mahali pia uanze kujua kuomba. Unaona? Yeah. Unajua ni situation inafanyanga hadi unapatanga mtu ni shida fulani imemfanya mpaka akajua kufanya kitu fulani. So tuseme tu yani ni shida yani mtu akipata kitu fulani imemkazia ndo anajua kufanya hiyo kitu na haikuangi rahisi. So cameraman, hebu tusonge hivi kidogo. Twende hivi tuangalie huku. Twende tuone ile mambo yetu tulikuwa tumepanga iko aje. So guys, manze kama uko hapo hivyo, remember to subscribe, remember to share our nina muendelee kutuweka kwa maombi zaidi. Maombi yenyu, maombi yenyu. Maombi yenyu ndo jambo na ambalo tunataka zaidi. Maombi yenyu ndo jambo la ambalo, mambo na ambayo tunataka zaidi kwenyu, na hakuna kitu kingine, ni mzidi kutuombea zaidi. Alafu guys manze, naomba tu manze muombe familia ya Mtume Oktoto. Iko mahali penye iko kwa sasa, hatufai kueleza mahali penye iko, kwa maana hatujui watu wenye wanatuangalia ni akina nani, unaona? So tumeamua kuweka private familia ya Oktoto, tumeamua kuiweka private kidogo. Na mahali tulikuwa tumeweka mara ya kwanza, tumebadilisha kwa sababu ya, nasikia kwa sababu ya security ya hapa na pale na mambo yenye inatokelezea, mambo yenye ambayo sasa hata sielewi. Nikijaribu kuelewa, sijaelewa vizuri kile kimetokea, but naomba Mungu manze, naomba Mungu manze aweze kuturevealia zaidi, tuweze kujua tuna deal na kina nani, no? Tuweze kujua tuna deal na kina nani, na kwa yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anatusaidia, tunasema tu ni asante. No, ni kushukuru tu. Kila hiyo ni kusinizi na kuja hivyo na ubaya. Yes, kwa yale yote yanatokea, nasema tu ni asanti. Na kwa wale wote ambao wamekuwa wakitusupport mpaka tumerudisha familia ya Mtume Oktoto home, pia sisi tunarushia tu shukrani, shukrani mingi ziwarudie, shukrani ziwarudie zaidi, na Mwenyezi Mungu aweze kuwa guide manze, muweze kusaidia familia za watu wengine huku nje. And then guys, naomba, mimi nasemanga kila time nasemanga manze, sio mimi peke yangu niko na shida, unaona? Sio mimi peke yangu niko na shida. Hapo nje kuna watu wengi sana wanahangaika. The cause of wakina nani, Clinton 35 Bob na watoto wake Manze Clinton 35 Bob anang'ang'ana hapo nje na watoto wake. If anybody anaweza fikia Clinton 35 Bob aweze kumsaidia manze. Anang'ang'ana na watoto wake bado ni wadogo, bado ni wachanga, hawana mama, yeye ndio mama, yeye ndio baba, yeye ndio kila kitu. So if mnaweza fika huko pia muweze kumsupport. Cause of kina Hawa cameraman na Pastor Ken pia nilisikia hali yao haiko poa. Please mnaweza fika huko, nasikia wako na watoto wengi wenye sijui wametoa, sijui sijasikia, sijapata hiyo story vizuri, but guys, mkisikia wanahitaji usaidizi, mnaweza fika huko mwasaidie. Kama uko hapa na hujui Hawa, ama kama uko hapa na hujui Clinton 35 Bob na watu wengine wako wengi, kina Riaga, kina Dorin Mwende na Mankolo, unaona wanapitia mambo magumu na wako kwenye mission aina mbalimbali. Lakini The Raf Show, The Raf, if you know The Raf Show, manze huyo ni kama baba yangu kwangu. Unaweza mtafuta at least muweze kuwa support juu wako na kwenye mission ngumu ngumu, unaona wako kwenye mission ngumu ngumu zinahitaji support, na bila support unapatanga kitu kufanya mambo mengine bila support ni jambo lingine, napata ni mambo, napata ni vigumu sana kuweza kufaulu. But ukiwa na ile support ya yenye mtu amekusupport mahali, unapata ni jambo lingine, inakuwa kitu kingine rahisi sana. So unaweza reach hapo hivyo uweze kuwasaidia. Clinton 35 Bob, The Raf Show, Hawa na cameraman na wako wengi. Hawa kwanza wako wengi sana na wamekwama. Kama mnaweza wa support tutashukuru sana. Yani mwa support pia familia ya Mtume Kutoto haina chakula, unaona? Familia ya Mtume Kutoto haina chakula, haina nini, blanketi, mnaweza support na kila anything, na God atawabariki. Ya, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Mimi ningependa tu hivyo. Napendanga kuona mtu mwingine amesaidika. Yeah. Pia yani do everything yenye unaona ukifanya hii kitu Mwenyezi Mungu atafurahi, ama ukifanya hii kitu mtu fulani at least atafeel ni kama kuna mtu mwenye amemsupport mahali. Alafu pia manzee, pia mimi niko na kijana mdogo hapa hivi anaitwa Junior. Kama umjui, unaweza fuatilia story ya Junior. Junior ni kijana fulani nilimjua kutoka kitambo. Nilimjua kutoka kitambo na tulijuana naye Kongo. Kama unajua my story ya Kongo, tulijuana na Junior Kongo, but hizo enzi sikuwa nimemjua vizuri. Jina Junior mimi ndio nilimpa. Jina Junior ni mimi, ni tulikuwa mimi cameraman wa Hawa. Sijui kama mnamjua, anajiita, yes, Man Steve, Stevo. Tulimpa jina Junior, na hiyo jina Junior kumbe ndo bado ilikuwa jina yake kulingana na venye brother yake alitokelezea akasema jina Junior kumbe ilikuwa jina. So manze niko na huyo kijana, mimi ndio kaa baba, mimi ndio kaa mama kwake, na siasi you know manze anafaa kule, anafaa avae, anafaa afanye nini. Juzi alikuwa hospitalini manze, huyu Junior manze guys, hata nikiwaambia ugonjwa yenye Junior ako nayo mnaweza stuka juu sio rahisi mtu kusurvive na hiyo, na inakujanga anytime. Yaani bora tu kabaridi kidogo akupate inakukuta, kaba nini kidogo, mstuko kidogo inakukuta, nini kidogo inakukuta. Akona nini if you know asthma, kama unajua asthma hapo nje ya unaweza jua. So Junior next hii January nafaa kumpeleka shule, nilishamuulizia shule. So if you can support anywhere pia tutashukuru. Support muhimu, hiyo ndio tunasemanga. So cameraman, sijui kama uko na jambo pia wewe uongee, ama unaweza fanya kitu gani, kitendo gani? Twende ama? Ha? Twende. So guys, si tuko huku ndani, Mtume Kutoto alisema tukija. Cameraman, hii ni kaburi? Mbona sielewi? Unakaa kind of kaburi, kitu kama hii. Hii inakaa ni kaburi.
Dangulo!
Wa. Yes.
Tazama mkono wako wa kulia.
Yes, naangalia.
Unaona nini?
Kuna hii kitu iko kwa mkono yangu. Na imekuja saa ngapi?
Dangulo, ulifungwa.
Ai. Na hii kitu imetoka wapi?
Hauwezi ukaitoa, maana imefungwa na nguvu za giza. Wakati damu yako ilichukuliwa ikapelekwa katika maabara ya Maxwell, basi ndivyo hiyo kitu ilipatikana katika mkono wako, imekufunga. Maana kuna mtu anajifanya wewe. Kuna muda hujakuwa mali hapa, ulimwacha cameraman peke yake. Basi yule pepo akaja akamchukua cameraman na kumleta sehemu hii. Wamechukua kanda, pepo amejifanya wewe kabisa, wamekuchanganya, wamechukua paka DNA yako kupitia kwa damu yako. Dangulo anachoma, anachafua sababu ya hiyo kitu kwenye mkono wako.
Na hii kitu Na inaweza toka aje tafadhali?
Kuna jiwe nitakukabidhi, lakini si leo. Wakati mwingine nikija utaipata. Lakini imani, Dangulo, omba, maana mko mahali pazuri kamwe. Mna windo kabisa. Maxwell halali anatumanisha usiku mchana, yeye halali. Wewe unabaki unalala, unapata muda wa kupata usingizi, unajisahau. Nilikwambia amka hata usiku wa manane, omba. Sasa mtume amekasirika. Maxwell amemuinda kwa sana sana, na katika sanaa za Maxwell zinamuumisha mtume kichwa. Mtume analia. Nimekutana na mtume, nimesononeka sana kuona mtume anaumia. Unamwacha kameraman vipi?
Mimi sikumwacha cameraman. Nilisema acha niende duka alafu tuende tufanye, tuende mahali mtume mtoto alituma. Sasa ni kama hiyo shetani ilitumia hiyo chance ikakuja ikamchukua wakakuja huku. Ni kama anachunguza kenye mtume amekuja ni kama alikuwa anataka kujua kenye mtume alikuwa amekutuma huko kufanya.
Kuna kanda kameraman amechukua atakuonyesha. Ameambiwa kuonyeshe jinsi wamechafua jina la mtume. Wanaacha kumsifu Mungu, wanamsifu pepo Maxwell. Wanaona Mungu si kitu. Lakini ninawaambia, nitawaonyeshea mkono wa kulia. Ipo siku, ipo siku watamuinamia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha.
Amen.
Maana pale wamefikia, wanatuona wanyonge, wanatuona wanyonge sana.
Na tafadhali hii kitu sasa mpaka vile utanipatia ile jiwe ndio nitoe kitu kwa mkono.
Utapata jiwe karibuni. Lazima niende kwanza kwa mababu Kongo. Nirudipo basi nitarudi nayo.
Ndio hii itoke kwa mkono.
Itatoka bila shaka. Inhali kabla yako ya kulala Dangulo, huwa mkono weka katika maji moto, maana ukilala hivyo inakuwa virahisi kukuchukua. Chukua maji ya chumvi moto, weka mkono ndani wa kulia pamoja na hiyo kitu, ndipo utapata usingizi. Maana ukikosa watachukua tena sura yako waitumikie vibaya, wachafue jina la mtume.
Fuata maagizo Dangulo, sikia unachoambiwa. Usikuwe zuzu, usiwe danda, usiwe mbumbumbu.
Sawa sawa mtu nini?
Sikia maneno ya mtume. Usikuwe ule mtu mjinga ambao unasikia na huku inatoka na huku. Usiwe na kiburi. Kila kitu itakuwa ni rahisi ukifuata maagizo. Inhali vita ni vikali. Sitakuficha Dangulo, vita ni vikali muno. Vita ni vikali. Vikali sana. Vita ni vikali muno Dangulo. Mtume anaumia, anashindwa afanye lipi. Wanamchunguza usiku na mchana, wanataka kumwangamiza kabisa, wanataka kumfisha afe kabisa, wanataka kumrudisha mahali alikotoka. Dangulo, usiache mtume aende, usimwache mtume aondoke, usiache mtume aangamizwe. Mpiganie, mpiganie na maombi, imani na maombi. Kawaida ndio ufunguo wa njia zote. Maombi ndio inabisha hodi kwake Mwenyezi Mungu. Dangulo, jua la mapambazuko litakuwakia, litakuangazia, litakumulika. Lakini pia shetani halali, maana pia shetani alikuwa mmoja wa malaika. Kila kitu ambacho Mungu anakubali pia shetani huwa anakubali. Shetani ndiye wa kwanza kukubali. Na usiwe mjinga, usiwe danda, usilale. Lazima tumwangamize. Tutamwangamiza kwa njia yoyote.
Amen. Amen.
Maxwell Max anajiona mjanja kuwa, anajiona amejificha. Hata kuwe mtu aina gani, ipo siku yeye namwambia bila uoga, na hata mimi simuogopi. Akitaka kuniangamiza niangamize, lakini nina imani Mungu yupo nami pia.
Na mambo na kamera, cameraman amefanyiwa nini?
Kameraman amechanganywa, walitaka vengo nyeusi andamane nao katika kambi la Maxwell, hakusahau kabisa. Lakini sasa usijali, anarejea hali yake ya kawaida. Wakati mtarudi nyumbani, atapatwa na usingizi fofofo, atalala masaa 24. Akiamka atakuwa amesahau kila kitu kilichokuwa kimefanyika na atakuwa sawa, maana alikuwa ashaingizwa miungu za kumchanganya. Lakini usiwe na shaka na hilo.
So mi nimekusikia na manze, nashukuru tu sana kwa kutusupport hapa na pale, na Mwenyezi Mungu azidi kuongeza nguvu.
Vijana!
Nini mbaya? Nani? Eh.
Hapo niko kanajiita Dangulo kako wapi?
Huyu ndio Dangulo.
Eh?
Huyu Dangulo.
Wewe ndio Dangulo.
Holy Ghost fire
Utarudi nyumbani.
Wewe ndio
katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina, mmekuja kunitafuta.
Nyumbani.
Mnatafuta nani?
wewe ndio unachafua.
God Max ametutuma hapa.
Nani?
Lazima utarudi nyumbani.
Nani mimi ni wenyu?
Max ametutuma hapa.
Ai.
Mimi nataka kwenda na wewe sasa.
Nyumbani lazima.
Holy Ghost fire.
Hey!
Eh.
Maxwell ni nani?
Ah! Mimi nataka kwenda na nyinyi.
Eh. Cameraman. Nini inaendelea?
Oh! Oho! Hamuna lenyu. Umetumwa na Danda. Umetumwa na Maxwell.
Mimi Mimi ndio mkubwa, nataka kuwameza niende na nyinyi.
May the spirit of the Lord come down.
Sasa leo umekuja siku
Amen. May the
Nyinyi ndio akina nani?
mbaya.
spirit of the Lord come down.
Leo umekuja siku mbaya. Max amewatuma.
May the spirit of the Lord from heavens come down. May the spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power.
Dangulo!
Yes.
Dangulo!
Yes.
Umeona haya? Haya ni mapepo.
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo.
Haya ni mapepo.
Holy Ghost fire. Choma katika jina, wanakimbia.
Hawa ni makangaru.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost choma. Choma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Mnatafuta? Ha? Shindwe. Cameraman. Cameraman.
Tunaenda tunarudi,
Wezi.
Cameraman.
tumeumbwa kama watu 100, huwezi wezana na sisi,
Mimi nataka kwenda na wewe.
Shindwe.
Mimi naenda na wewe.
huwezi wezana na sisi, tumeumbwa kama watu 100 kwenye maabara, hamwezi
Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Twende na yeye.
tuweza.
Maabara ni nyinyi.
Tunaenda tunarudi tukiwa wengi.
Mshindwe. Mshindwe.
Uko wengi.
Max ametutuma hapa, lazima utarudi nyumbani wewe,
Mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Hamusikii.
lazima utarudi nyumbani wewe,
Holy Ghost fire.
Vijana hamusikii.
la sivyo utakuvuta dasta wewe.
Lazima tuende na yeye.
Hamunisikii.
Kwa sababu Max
Nawapa onyo.
Lazima
ametutuma hapa hivi,
Toka mali hapa.
tuende na yeye.
lazima utarudi nyumbani kijana.
Nani? Ama wananifuata juu ya hii kitu.
Max ametutuma wewe,
Lazima tuende na wewe.
Chukueni vitu zenyu muende. Mshindwe
Max ametutuma
Lazima tuende
katika jina la Yesu Kristo.
wewe, la sivyo
Holy
na wewe.
utakuvuta dasta wewe.
Ghost fire. Holy Ghost fire.
Lazima tuende na wewe.
Holy Ghost fire.
Tunakuamuru utarudi nyumbani.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Ninasema tokeni.
Tuende na wewe.
Toka! Ah! Ah!
Wana murife.
Ah!
Shindwe.
Yeah!
Wa. We. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Dangulo, omba.
Yes.
Omba sana.
Yes.
Omba sana. Maana watu wana nguvu. Kwa sasa nimewaweza. Kwa sasa wameenda. Lakini omba. Omba tena. Jaza imani. Bure utamalizwa. Wana madawa, wana majini. Kwa kweli zimenidhuru. Lakini nitamwomba Mwenyezi Mungu. Zimenidhuru kweli.
Zitashindwa.
Dangulo, una bahati, unapiganiwa. Dangulo, mitume wanaumia juu yako. Tunaangamizwa juu yako.
Oh. Hey. Cameraman. We, watu wametoka mbio. So guys manze, naomba tu mzidi kutunini. Cameraman. Wacha tutafute ile kitu yenye mtume alituambia. Twende haraka haraka. We, twende.